إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول عز من قائل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبتي في الله، kwanza kabisa hatuna budi isipokuwa ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi tu ambazo anatuneemesha kwazo Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambazo la tuaddu wala tuhsa. Na moja katika neema hizo ni kutujumuisha hapa kila mwaka katika kongamano hili la da'wa, ambalo kongamano hili ni moja katika mambo ambayo yanatakiwa sisi kama Waislamu wa Kenya na maduatu wa Kenya tuweze kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii, kwa sababu siku zilizopita na miaka iliyopita mambo haya hayakuwepo kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katupa ilham ya kuweza kufanya mambo haya kwa ajili ya da'wa na kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hili ama hii ni neema kubwa ambayo tunatakiwa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwayo. Secondly, ningependa vile vile kuwashukuru vijana wote wakiongozwa na Sheikh Rishad na Sheikh Jamaluddin kwa kuandaa kongamano kama hili, mbali na tahadiyat nyingi, challenges ambazo zipo, lakini biidhnillahi ta'ala, by the grace of the Almighty Allah Subhanahu wa Ta'ala, kongamano hili linafanyika, na tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotuwafikia jana na leo pia tuwafikie na malengo ya kongamano hili yaweze kufikiwa biidhnillahi ta'ala. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala vijana wote hawa ambao wanashiriki katika kufanikisha jambo hili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie amali yao khalisan liwajhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na atie katika mizani hasanati zao. Tatu, ningependa kuwashukuru na nyinyi pia alhudhur kwa kuweza kuhudhuria hapa katika kongamano hili la kila mwaka. Ama kwa kweli baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kisha kuhudhuria kwenu, tusingelikuja sisi kuzungumza hapa kwa sababu kungelikuwa hakuna watu wa kuzungumziwa, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kawaafikia, tumeweza kukutana pamoja na nyinyi mmehudhuria. Ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amali hii aijalie ni moja katika amali zitakazotufanya tuingie katika Jannatul Firdaus. Ningependa kuwashukuru vile vile maduatu wote ambao tangu jana wamekuwa hapa kwa ajili ya kutoa fawaid mbalimbali na kumzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kabla sijaingia katika maudhui yangu, ningependa kutoa tanbih kuhusiana na theme ya mwaka huu ama theme ya kongamano la mwaka huu 2018 1440 after Hijra. Theme inasema Muhammad sallallahu alayhi wasallam, the most influential person in history. Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwanadamu ambaye ndiye aliathiri zaidi kuliko wanadamu wote ambao wanatajika waliathiri katika ulimwengu basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyeathiri zaidi kuliko hao wanadamu wengine kupitia historia nzima ya wanadamu. Maneno haya maneno ni maneno ambayo tunayaweka katika washahida shahidun min ahliha, ya kwamba licha ya kwamba Waislamu wanayaamini haya na wanayazungumza haya kila wakati, maneno haya yanapatikana katika kitabu cha mmoja katika wa Magharibi, si Muislamu, anaitwa Michael Hart. Ameandika kitabu kinachoitwa The 100, A Ranking of the Most Influential Person in History. Ameandika kitabu kataja wanadamu 100, viongozi 100 throughout human history waliopita katika ulimwengu, ambao wanajulikana kwamba waliathiri ulimwengu. Kataja kina Newton, Isaac Newton, kataja kina Buddha, kataja kina sijui Confucius, kamtaja Nabii Isa alayhi salam pia, kamtaja Nabii Musa alayhi salam pia. Lakini hawa kati ya hawa watu 100 mwisho alizungumza maneno, na ningependa tuyasikize vizuri maneno haya, na ndiyo yanayopatikana katika theme ya kongamano letu hili. Kasema maneno yafuatayo: my choice, chaguo langu, of Muhammad to lead the list of the world's most influential persons. Chaguo langu la kumweka Muhammad ndiyo number one, ndiyo mtu wa kwanza, ndiyo kiongozi wa kwanza aliyeathiri zaidi ulimwengu kuliko walimwengu wote na kuliko viongozi wote. Anasema may surprise some leaders, litawashangaza wasomi wengi, and may be questioned by others, na watu wengi huenda wakauliza maswali mengi, kwa nini kamweka Mtume Muhammad kama number one wakati kumepita viongozi wengi katika ulimwengu walioathiri ulimwengu. Anaendelea kusema but, lakini hata kama watu watashangaa, lakini he was the only man in history, alikuwa ndiyo kiongozi pekee katika historia who was supremely successful, ambaye alifaulu zaidi on both the religious and secular level, ambaye aliwaathiri wanadamu katika dini na katika maisha ya akhera. Huyu si Muislamu, ni Magharibi aliyekuwa anajaribu kuchanganua viongozi waliopita katika ulimwengu, kaandika maneno haya ambayo yanapatikana katika kitabu chake leo. Kila Magharibi na kila mtu akisoma ambaye si Muislamu anaona kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo kiongozi number one ambaye ameathiri ulimwengu mzima. Ahibati fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliathiri wanadamu katika nyanja mbalimbali. Ahibati, aliathiri wanadamu katika nyanja za kidini, akaathiri wanadamu katika nyanja za kisiasa, uongozi, leadership skills, akaathiri wanadamu katika nyanja za kijamii, social interactions between people, akaathiri wanadamu, ndugu zangu, katika nyanja hata za malezi, how to bring up children, namna gani ya kuwalea watoto, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nikipekua pekua vitabu kuangalia wanazuoni wamesema nini kuhusu zile skills na ile miongozo aliyoitumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuwalea watoto, wanasema atarbiya alhaditha, wale walezi wa kisasa, na especially wanazuoni wa alilmu nafsi tarbawi, educational psychology, wanasema muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ni muongozo murwa, ni muongozo barabara kabisa, yanaambatana na zile pekuzi pekuzi zao na research zao za namna ya kulea watoto. Wanampongeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa zile skills alizozitumia. Ahibati fillah, Muhammadun sallallahu alayhi wasallam walidun rabbaniyun, Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mlezi kisha na ni mzazi na kisha na ni mlezi rabbaniyun. Ulezi wake vile alivyokuwa akidili na watoto, Vile alivyokuwa akidili na vijana, vile alivyokuwa akidili na namna akitaamaliana na watoto, vile vitendo vyake ni rabbani, yani ni wahyi ule kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili linatuambia mimi na nyinyi ya kwamba hata ikiwa wewe una style fulani ya ulezi, unawalea watoto kwa style fulani, na leo hapa ukasikia hadithi ama tukio fulani katika sira ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alilea watoto kwa staili hii, hata kama wewe hisia zako zaona sivyo, itabidi ufuate mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Insha Allahu taala tutajaribu kunyopoa na kuderive kutoka kwa sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam matukio tofauti tofauti, ili tuangalie vipi aliwalea ama vipi alionyesha, aliexpress ulezi wake kwa watoto Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Number 1, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, katuamrisha tangu mtoto anapozaliwa. Tangu mtoto anapozaliwa katuamrisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tuweze kustawisha aqida safi islamia naqiya ndani ya nyoyo za watoto tangu mtoto anapozaliwa. Hadithi ya Abu Rafi radhiallahu anhu asema, raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam adhana fi udhuni al-Hasan bin Ali hina waladathu Fatima radhiallahu anha, nimemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akimadhini katika sikio la Al-Hasan bin Ali, mjukuu wake Mtume sallallahu alayhi wasallam, alipomzaa mtoto wake Fatima radhiallahu anha. Hadithi hii ipo katika Sunan Abu Daud na katika Sunan Tirmidhi, na ameisahihisha al-Imam Albani rahmatullahi ta'ala. Ndugu zangu, anasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi kuhusiana na kuadhiniwa kwa mtoto tangu anapozaliwa. Anasema al-Imam Ibn al-Qayyim, madhumuni ya kumwadhinia mtoto wakati anapozaliwa ni kwamba yule mtoto aweze kusikia kalimatullah, aweze kusikia maneno ya Allah, aweze kusikia maneno ya yule ambaye amemuumba na alimlea miezi 9 ndani ya matumbo ya mama, na aweze kufahamu ya kwamba ndiye anayestahiki kuabudiwa na ndiye ambaye atamlea mpaka kufa kwake. Madhumuni yake, anasema Ibn al-Qayyim, ni kumfanya huyu mtoto awe atasikia maneno ya Allah, adhamatullah, utukufu wa Allah na ijlali ya Allah, aweze kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama mlezi wake. Ndugu zangu, wanazuoni wa saikolojia wanasema mtoto anapokuwa katika ndani ya mother's womb, matumbo ya mama, baada ya miezi 4 huwa anasikia sauti zile ambazo zinatoka katika nje yake, nje ya tumbo lake, anasikia sauti. Ndiposa pale wazazi walio wajawazito wakaambiwa wasiwe na tabia ya kusikiza manyimbo, wasiwe na tabia ya kusikiza mataarabu, wasiwe na tabia ya kusikiza mambo ambayo yatamfanya yule mtoto tangu yuko katika mother's womb anasikia manyimbo na music kabla ya kuzaliwa. Ikiwa kabla ya kuzaliwa anasikia, mwaonaje ndugu zangu, leo amezaliwa tunamuadhinia Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah. Anasikia Allah ni mkubwa, Mwenyezi Mungu is the greatest. Anasikia Mwenyezi Mungu ndiye anastahiki, hakuna anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hili la kwanza kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam kaliweka katika malezi ya wazazi, ili kwamba mtoto anapokulia akulie na aqida sahihi ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Number 2, katika hiyo hiyo kumkuza mtoto na aqida, anaeleza Ibn Abbas radhiallahu anhuma hadithi ya Sunan Tirmidhi ambayo ni hadithi sahihi, anasema kuntu khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa katika kipando nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqal, akasema sallallahu alayhi wasallam, ya ghulam, ewe kijana. Angalia maneno ya kugusa moyo. Ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimatin, mimi nitakufundisha maneno. Na ndugu zangu, hapa tukimzungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallam kama mzazi, twamzungumzia Mtume kama mzazi wa watoto na mlezi, na twamzungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallam kama mwalimu vile vile, kwa sababu mzazi ni mzazi, ni mlezi, na mwalimu vile vile ni mlezi wa watoto, bali huenda mtoto akakaa muda mwingi na mwalimu hata kuliko na mzazi.
Mtume sallallahu alayhi wasallam ambia Ibn Abbas, inni uallimuka. Ibn Abbas ni kijana mdogo, miaka 10, miaka 12, nyuma ya kipando, wamepanda kipando, anamfundisha. Anamfundisha nini? Aqida. Anamfundisha imani ya kisawasawa. Anamwambia maneno haya, ihfadhillaha yahfadhuk, ihfadhillaha tajidhu tujaak, idha sa'alta fas'alillah, wa idha ista'anta fasta'in billah, wa'lam mata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, wala in ijtama'u ala an yadhurruka bi shay'in lam yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf. Angalia maneno haya ya aqida, ihfadhillah, ewe kwanza, ewe kijana. Angalieni anavyomuandaa ili aweze kusikiza, anasafisha mazingira Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili kijana anaposikia ewe kijana wangu, sio we Ali, we Muhammad, we Maryam, we Khadija. Hakuna we, hakuna we. Unapomwita mtoto we Ali, we Maryam, we mbona hujafanya hivi, siku ijayo pia naye atakuita we baba, kwa sababu he heard it from you. We, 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 we. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ya ghulam, ewe kijana. Hata wewe ukiitwa ya habibi, ewe kipenzi changu, ya Muhammad, ewe Muhammad, utakuwa na ile shauku, naitwa niambiwe nini? Yani tayari mazingira yamekwisha kusafishwa ili uweze kusikia vizuri, ya ghulam. Kisha inni uallimuka kalimat, nitakufundisha maneno. Ashauq, kumpatia shauku yule mtoto ya kwamba nataka kukupa maneno mazuri. Sasa mtoto akisikia hivyo, basi huwa na ile shauku ya kutaka kusikia vile vile. Ndio educationist wakasema, wewe kama mwalimu unapokuwa katika darasa unafundisha, usiingie tu na kuandika topic leo ni kadha wa kadha. Anza na dukuduku fulani. Today I have a very interesting topic. Leo nina topic ambayo ya kuvutia kabisa. Wanafunzi wanashangaa, topic ya kuvutia leo ni topic gani? Topic ile ile uliandika katika course outline. Topic ile ile ambayo wanajua wanafunzi baada ya topic hii ni topic hii, lakini leo nawaambia leo niko na very interesting topic. Inni uallimuka kalimatin, mimi nitakwambia maneno. Ihfadhillaha, ya maneno muhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kufuata sheria zake, na yeye atakuhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa mahalu shahid ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, kamfundisha Ibn Abbas akiwa ni mtoto mdogo aqida ya muraqaba, kwamba Allah mahali popote unapokuwa na umemuhifadhi na yeye atakuhifadhi. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anastahiki kuombwa. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anastahiki kuombwa msaada. Kisha akamfundisha kuamini qadar vile vile. Ishi utakavyoishi mwanangu, ishi utakavyoishi Ibn Abbas, lakini fahamu yoyote ambayo Allah amesema utanufaika, basi hakuna wa kuzuia, na lile ambalo Allah kaandika litakudhuru, basi litakudhuru. Anamjenga mtoto na aqida, imani safi kabisa. Akikuwa mtoto yule hatokuwa na mambo ya wasiwasi na mambo ya anxiety. Likitokea la kutokea, anajua qaddara Allahu wa ma shaa faal. Hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kishaandika, na yeye ndiyo anastahili, ndiye aliyeandika kila jambo. Ahibati fillah, leo ndugu zangu, wazazi wengi katika ulezi wao, ndugu zangu, hili alilolitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ulezi, wazazi wengi wamelipuuza. Wazazi wengi wanaangalia material upbringing, kuwalea watoto materially, tarbia madia, kuwalea watoto materially kwa vitu. Mimi nalipa rent, nimejenga nyumba, na walisha, na wavisha, na wanunulia mazawadi na wakakadha na kila kitu, bas khalas. Je, aqida? Je, imani yake? Imani yake umetosheka na madrasa kwamba tayari enda fundishwa dini. Wewe kama mzazi umemfundisha nini katika aqida, katika belief, katika imani yake huyu mtoto ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam hata katika kipando yuko juu ya kipando na Ibn Abbas anatumia chance ile kumlea Ibn Abbas na aqida ambayo ni safi, aqida ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Number 2, Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mzazi aliwaonyesha mapenzi na huruma ya hali ya juu watoto, ndugu zangu. Aliwaonesha mapenzi ya hali ya juu na huruma ya hali ya juu watoto, ndugu zangu. Na hili kila mzazi aliyoko hapa na kila mwalimu anayenisikia anisikize kwa makini sana, ndugu zangu. Hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, Al-Aqra' bin Habis radhiallahu anhu anasema alimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam yuqabbilu al-Hasan, anamshumu Hasan.
Anamkiss Hasan. Anasema Al-Aqra faqala inna li asharatun min alwalad, mimi nina watoto 10 ya Rasulullah, ma qabbaltu wahidan minhum, sijawahi kumbusu hata mmoja. Faqala sallallahu alayhi wasallam innahu man la yarham la yurham, hakika fahamu ya Aqra, yule ambaye harehemu, hana huruma na watoto hata kwa kuwashumu, basi afahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile hamrehemu mtu kama huyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwashumu watoto, ndugu zangu. Anaeleza Anas bin Malik radhiallahu anhu katika Sahihi Muslim, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye mtu wa kwanza kabisa aliyekuwa na mapenzi zaidi na watoto kuliko watu wote. Anaeleza, anasema alipozaliwa Ibrahim, Waarabu walikuwa na ada ya kuwachukua watoto kuwapatia wanawake ambao walikuwa wakiwanyonyesha wale watoto. Ibrahim mtoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam akapelekwa nje kidogo ya Madina kwenda kunyonyeshwa na mzazi kama yule. Asema Anas, tulikuwa kila mara tukenda na Mtume sallallahu alayhi wasallam kule, Mtume akiingia katika ile nyumba aliyoko Ibrahim, akimbeba, akizunguka naye, akimshumu mtoto wake Ibrahim. Anaeleza hivi Anas bin Malik radhiallahu anhu, akimshumu mtoto wake Ibrahim. Ahibati fillah, tabia hii ya kushumu watoto kwanza inaonesha mapenzi kwa yule mtoto. Kisha wanazuoni wa educational psychology, mtu kuonesha mapenzi na mtoto especially kwa kumshumu tu, wanasema maneno yafuatayo. Recent research, research ya hivi karibuni, upekuzi wa hivi karibuni unazungumzia nini kuhusu mzazi kuwapenda watoto wake na kuonesha ma affection, love kwa kuwashumu na kufanya mambo mengine? Inasema recent research shows that higher self-esteem, mtoto ambaye anajithamini, he values himself, ana improved academic performance, katika performance yake ya masomo ni nzuri, ana better parent and child communication, ana mawasiliano mazuri na mzazi wake, ana fewer psychological and behavioral problems, ana shida za kisaikolojia na shida za kitabia ndogo ndogo. Wanasema mambo yote haya ambayo mtoto atakuwa nayo yana have very great links with affection of the child, yana mahusiano makubwa na huruma na mapenzi yale ambayo anaoneshwa mtoto wa ahibati fillahi, kuoneshwa na mzazi wake. Ahibati fillah, kitu kidogo ambacho sisi twaona kumshumu mtoto, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha mtu afanye hata uadilifu pia katika kuwashumu watoto. Angalia namna Mtume sallallahu, na ndio hapa tunasema ni walidun rabbaniyun. Jamani, alivyokuwa akiyafanya haya mambo anayoya express kwa watoto na ulezi, si kwamba ataka yeye kufanya. Huu ni wahi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutufundisha sisi ya kwamba watoto watakawapendwe, washumiwe. Wakati mmoja nikifanya training ya walimu wa madrasa, niliwauliza walimu wa madrasa, katika maisha yako ya kusomeshwa, je, unakumbuka ile siku ambayo mwalimu wako wa madrasa alikushika akakuhug, akakukumbatia, akakwambia ya Muhammad, umefanya sawa kabisa, mashallah, barakallahu fikum? Wakumbuka ile siku ambayo labda huku exhibit tabia yote njema, lakini mwalimu amekuja tu akakuhug, akakubusu, akaja akakukumbatia, Muhammad, Fatima, umefanya sawa kabisa, mashallah, barakallahu fikum. Wakumbuka siku hiyo? Aliinua mkono mwalimu mmoja akasema, shekhe, mimi ninachokumbuka ni kwamba siku moja mwalimu alilipa mkono akaniambia very good, wonderful. Lakini kukumbuka kwamba mimi nilikumbatiwa na mwalimu alinihaga akaniambia sawa kabisa, mashallah, hilo sikumbuki. Kwa hivyo hatukulipata hilo kwa walimu ambao tulikuwa nao katika training station. Leo nawauliza nyinyi hapa. Nawauliza nyinyi hapa leo, ni nani anayekumbuka mwalimu wake, aidha ni madrasa ama ni shule, alimshika akamkumbatia akamwambia ya Fatima? Mwalimu wa kike akamkumbatia mwanafunzi wake wa kike akamwambia ya Fatima, umefanya sawa kabisa, endelea hivyo hivyo. Au wa kiume akamkumbatia Muhammad akamwambia umefanya sawa, endelea. Anayekumbuka anyoshe mkono. Hii ni vizuri kwangu kwa sababu ni statistic. Mashallah, Sheikh Rishad, number 1. 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15.
16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Mashallah. Hii group yafika. Hii group yafika kama ngapi hivi hapa? Sheikh Rishad, wafika kama wangapi hapa? Kama 900 hivi ama 800. Katika hii mikono iliyoinuliwa hapa napata kama watu 50 60 wanaosema kwamba nimehagiwa na mwalimu. Sisi wengine Allahul musta'an. Kwa hivyo walimu ambao tuko hapa, let us change, tuwahag wanafunzi wetu, tuwashumu wanafunzi wetu, tuwaoneshe mahaba, tuwaoneshe mapenzi, na insha Allahu taala tutaona natija nzuri katika ulezi wetu. Ahibati fillah, number 3, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na subra kubwa sana. Hapa nasisitiza kubwa sana na watoto katika ulezi wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na subra kubwa sana ndugu zangu na watoto katika ulezi wake. Hadithi ya Musnad Imami Ahmad na iliyoko pia katika Sunan Nasai ameisahihisha al-Imam Albani rahmatullahi ta'ala alayhi. An Abdullah bin Shaddad bin al-Hadi an abihi anasema kharaja alaina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi ihda salatay al-isha, alitutokea Mtume sallallahu alayhi wasallam moja katika swala za usiku, magharibi ama isha. Wa huwa hamilun hasanan au husainan, huku amembeba mjukuu wake Al-Hasan ama amembeba Al-Husain. Ndugu zangu, na hapa hawa ni wachanga, ni wadogo, amekuja nao msikitini Sheikh. Hebu tuchukueni hii picha tunkaa msikitini, bwana amekuja na kitoto msikitini amekibeba hivi. Tutasemaje sisi? Alal aqali jamaa atasema huyu jamaa nkeliwa huyu. Basi katoto kadogo pia waja nacho, si umwachie mama yake huko ndani msikitini. Waja nacho kujifanyia nini hapa? Watu waswali dhiki, beba, enua, eka chini. Mtume amekuja amembeba Al-Hasan, anakuja kuswalisha shekhe. Anaeleza sahabi asema akarefusha sana moja katika sijda, akarefusha sana. Alipomaliza sallallahu alayhi wasallam, maswahaba amuuliza, ya Rasulullah, hadatha amrun, kumetokea jambo ama ulikuwa wapata wahi katika ile sajda? Sikizeni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuonesha subra yake kwa watoto. Asema sallallahu alayhi wasallam, kullu dhalika lam yakun, yote mliyosema hayakuwa. Kulikuwaje ya Rasulullah? Asema walakin ibni irtahalani, lakini kijana wangu mjukuu wangu huyu irtahalani. Irtahalani maana yake amenifanya mimi ni kipando, alinipandia juu. Mimi niko kwenye sajda, Al-Hasan amenipandia juu ya mgongo wangu. Sasa mimi nitainukaje wakati kijana huyu yuko juu ya mgongo wangu? Ndugu zangu katika swala hapo ikabidi sajda irefushwe kwa sababu mtoto asiharibiwe raha yake juu ya mgongo. Ikabidi sajda irefushwe. Maswahaba wataka kuenuka, kuna nini? Mbona leo imeenuka? Kumbe ni mtoto yuko juu ya mgongo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakarihtu an ajilahu hatta yaqdi hajatahu, nikawa sikutaka kuweza kumharibia haja yake na raha yake ambayo ilikuwa juu ya mgongo wake. Angalieni subra aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya raha ya mtoto wake, kwa ajili ya raha ya mjukuu wake, ima Al-Hasan ama Al-Hussein. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaelee radhi. Ahibati fillah, lau sisi tutakuwa katika swala na watoto wanakuja msikitini. Wewe angalia misikitini ndugu zangu, watoto ndio tunasema mara nyingi watoto wanapoletwa misikitini waandamane na wazazi. Hili ni jambo muwafaka kabisa na kila mzazi alifahamu. Watoto wanapokuja msikitini waandamane na wazazi ili kwamba mzazi ataweza kumlekeza mtoto. Lakini ndugu zangu, tuangalieni namna tunavyowarekebisha watoto pale msikitini, namna wanavyo wakifanya ule utoto wao. Je, njia ile tunayoitumia sisi kung'arisha macho na we unafanya nini, mambo gani, usije tena msikitini ikiwa utafanya hivyo. Wakati mwingine mtoto amekuja msikitini mbele kumekimiwa, anakwenda mbele mwenyewe, anataka kusimama, anaambiwa rudi nyuma wewe, rudi nyuma wewe, ni mtoto. Afadhali akae pale mbele, akae na babake, akae na mtu wake pale, kuliko akikaa nyuma kule atakaa peke yake, nani atakayemwangalia? Anarudishwa nyuma wakati yeye ametakadam, ametangulia. Yule mtoto anajiona nini? Mwafikirie watoto hawahisi. Watoto wanahisi, ahibati fillah. Watoto wanahisi kabisa. Ahibati fillah, leo ndugu zangu, malezi ya kukaripia na malezi ya warnings, tahadhari, wewe namna ulivyofanya, unafanya nini, mambo gani au unafanya.
Ahibati fillah, mambo haya sisi wazazi tunayo na walimu pia tunayo. Ahibati fillah, na waeleze ya kwamba mambo haya ndugu zangu ni lazima tuyawache, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyafanya hata siku moja. Take it from me. Wanasaikolojia wanasema mtoto unapomkaribia na kumuonesha ghadhab na kumuonesha shida na kumuonesha revenge, yule mtoto humrekebishi. Wanasema wanasaikolojia ya kwamba ndugu zangu, mwanadamu anafikiria kutoka katika sehemu ya akili yake ya mbele, frontal cortex. Sehemu ya akili ya mbele ya mwanadamu, hiyo ndiyo sehemu inayofikiria. Yani ukimzungumzia mtu ili ya kufahamu na I internalize na assess yale maneno yako, ni sehemu ya mbele ya akili ndiyo inayofanya kazi hivyo. Wanasema sehemu ya katikati ya akili ya mwanadamu imejengeka katika kuactivate khauf na fear kwa mwanadamu. Mtoto unapokuwa umemsimamia, unamwambia wewe mkorofi, wewe haufai, wewe kadha, kwa nini umefanya hivi, wewe hivi. Sehemu ya mwanadamu ambayo sehemu yake ambayo inasikia na ina internalize yale maneno yako ni sehemu ya katikati ya akili, sehemu ya hofu, sehemu ya fear, sehemu ya kutozingatia anaambiwa nini. Na ndiposa wewe ikiwa kazi yako ni kufokea na kufokea watoto, angalia tabia zao. Je, umefaulu ama vipi? Angalia tabia zao, umefaulu ama vipi? Kwa hivyo mtoto unapokuwa unamzungumzia, wataka kumrekebisha, mpaka ukae naye mbele, umface vizuri, kisha umwambie maneno ya taratibu, maneno ya ulaini, maneno ambayo utaactivate ile frontal cortex yake ambayo ndiyo itamfanya afikirie, baba asema kadha, kweli baba hili alilolisema si sawa, sifai kufanya. Ukifanya hivyo utamfanya mtoto aweze kuelewa ujumbe wako na kuelewa mafunzo yako. Yule mtoto atakuwa taratibu taratibu atakuja kukuelewa. Lakini habari ya kila wakati wewe warning, tahadhari, mambo haya Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa nayo, bali alikuwa na subra kubwa sana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika haya. Bali ndugu zangu, angalieni subra kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya al-Imam Ahmad rahmatullahi alaihi, na iko katika kitabu cha At-Tabarani fil Kabir, anasema an Abi Laila qal kuntu inda an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Tusikizeni hili tukio katika sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nilikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ala sadrihi, katika kifua au batnihi, katika tumbo lake, Al-Hasan au Al-Husain, amembeba mjukuu wake Al-Hasan ama Al-Husain. Anasema faraaitu, subhanallah, anasema faraaitu baulahu asari', nikaona mikojo ya yule mtoto aliyembeba Al-Hasan inachuruzika katika tumbo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mikojo ya Al-Hasan inachuruzika katika tumbo la Mtume Muhammad sallallahu, amekojolewa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Al-Hasan. Maswahaba wako pale kina Abu Laila wataka kumshika Al-Hasan wamuondoe. Sikizeni maneno yake sallallahu alaihi wasallam, mlezi wa walezi, huruma aliyokuwa nayo na mapenzi na subra aliyokuwa nayo kwa watoto. Ingekuwa mimi na wewe ungemtupilia toba ilahi, nakwambia make Muhammad, visha pampas watoto. Visha pampa, angalia dhiki hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema da'uhu, muacheni mtoto wangu. Da'uhu, muacheni mtoto, la tufzi, musimtie kwenye fadhaa, hata yaqdhi baulahu, mpaka amalize mikojo yake hapa. Wacha mikojo ichuruzike katika tumbo langu mpaka amalize. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam atba'ahu bilma, akachukua maji akajisafisha sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka kukojolewa kwenye tumbo, ndugu zangu, ni nani yeye? Ni nani Mtume Muhammad sallallahu, hadhi yake? Amekwenda akazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, kafika mahali ambapo Jibril amwambia taqaddam, mimi siwezi kufika huko, na hakuna mwanadamu aliyofika pale isipokuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amekwenda mpaka mbinguni akazungumza na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Huyu anayekojolewa katika tumbo ni amiri jeshi mkuu wa Islamic State, ndiye amiri jeshi mkuu ambaye kukitokea jihad yeye ndio atawachukua maswahaba, wewe utakaa hapa, Akawapanga sofan sofan maswahaba. Kukitokea lolo, Mtume Muhammad sallallahu, mbali na hadhi yake aliyokuwa nayo ndugu zangu, akafanya subra, michirizi ya mikojo inachuruzika katika tumbo lake ili mtoto aweze kufanya haja yake amani. Hakutaka kumuudhi mtoto, subra aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali ndugu zangu, hata kuna wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwamrisha Anas bin Malik afanye jambo, Anas akasema wallahi la adhhab ya Rasulullah, ewe Rasulullah siendi. Mwashangae, siendi ya Rasulullah. Nilisema hadithi hii kwa walimu tukiwafanyia training, mmoja wa walimu akasema, shekhe, hiyo ni dhaifu hiyo. Hiyo hadithi ni dhaifu hiyo, hiyo hadithi ni dhaifu. Hadithi katika Sahihi Muslim. Anas bin hadith 2310, 2310, Sahihi Muslim. Asema Anas, sijamuona mtu aliye na tabia njema kwa watoto kumshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema fa arsalani yawman, akanituma siku lihajatin, kwenda kumkidhia haja yake fulani. Fa qultu, nikasema wallahi la adhhab, wallahi ya Rasulullah siendi. Asema Anas, wa fi nafsi an adhhaba lima amarani bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nikamwambia Mtume siendi, lakini ndani ya nafsi yangu kwamba nitaenda. Sisi ni wazazi, wakati mwingine utamwambia mtoto wako, habibti fanya kitu fulani, Muhammad fanya kitu fulani, fanya kitu, sitaki, sitaki. Kisha utakaa baada ya muda fulani umeona hii hapa nimekuletea. Sasa Anas asema akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam lan adhhaba, lakini asema katika nafsi yangu nitakwenda, katika nafsi yangu nitakwenda. Lakini mahalu shahidi ni kwamba sisi huambiwa na watoto wetu siendi, sifanyi, huwa wafanyaje wewe? Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivi. Asema Anas, nikatoka zangu nje nikawa nacheza cheza. Asema akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja wakati pale nilipokuwa nikicheza, akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqabadha biqafaya min warai, akanikumbatia katika nyuma yangu katika mabega. Fanadhartu ilaihi, nikamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yadhhaku, huku anacheka sallallahu alaihi wasallam. Huyo aliambiwa siendi, amekuja amemkumbatia mtoto huku anacheka sallallahu alaihi wasallam. Anasema nikamwangalia Mtume sallam yuacheka. Kwanza amekuja amemkumbatia, kisha yuacheka. Tatu akamwambia ya Unais, tasghiri ya Anas, ya Unais, jina la kitotototo, ewe Unais, adhahabta haithu amartuk, umekwenda nilikokuamrisha? Asema qultu na'am ana adhhabu ya Rasulullah, naam ya Rasulullah, naenda ya Rasulullah, naenda. Akaenda akamkidhia haja yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ahibati fillah, hapa tukiyazungumza haya, baadhi ya walimu watatuambia ikiwa mtoto ataleleka hivi, ataleleka na kutendekezwa. Mtoto atakaa apigwe, mtoto atakaa achapwe, mtoto atakaa ajue kwamba wewe ni mzazi, mtoto ataka punishment ni lazima. Wazao walimu watakwambia wadhuribuhum ala tarkiha bi'ashr, na muwapige kwa kuwacha swala wanapofikia miaka 10, waamrisheni kuswali kwa miaka 7, na wanapofikia miaka 10 wapigeni, wapigeni, wapigeni. Ndiposa pale ndugu zangu tukawa katika madaris zetu twapigwa, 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 lakini natija ndugu zangu ni ndogo. Tukawa twalalamika sisi, mbona watoto wetu wapenda shule sana, hawapendi madrasa? A very very clear answer ni kwamba kule wapigwa sana, kule vichapo vingi. Ndugu zangu Waislamu, si kweli ya kwamba vile vipigo vinavyopigwa watoto vinatoa natija katika ulezi. Si kweli ndugu zangu. Leo ndugu zangu tumesoma na wanafunzi sisi marafiki tuliosoma nao ambao walikuwa ni marui, hawasikii, wakipigwa shekhe mpaka kwenye ngozi zao kuna maalama shekhe. Mpaka kwenye wakati mwingine kwenye uso wake mtu alama. Mwalimu anamkata mbao mwanafunzi kiasi cha kwamba wewe mwenyewe unasema subhanallah, hey, vipi hapa? Na hao hao mpaka leo ndio wale ambao hawaswali, wale madawa ya kulevya, bangi, sigara, vipigo vile walivyopigwa mbona havikuwarekebisha? Vile vipigo walivyopigwa, vipigo vya mbwa, mbona havikuwarekebisha ikiwa vipigo hivyo vinarekebisha? Ahibati fillah, ahibati fillah, mimi sisemi tuwatie adabu watoto, sisemi tuwaadhibu, nasema tuwatie adabu watoto, lakini sheria ya Kiislamu imekataza mtoto kupigwa kuvunjwa mifupa, mtoto kupigwa kutolewa alama, mtoto kupigwa kutolewa damu, mtoto kupigwa kama mbuzi, kama mbwa. Sheria ya Kiislamu imekataa kabisa, ahibati, imekataa sheria ya Kiislamu. Mtoto anatiwa adabu Kulingamana na ile hali aliyo na ile punishment ni kumuonesha tu ya kwamba amefanya makosa, lakini isifikie hadi ya kumtoa alama yule mtoto mpaka akawa hawezi, akawa na dhana mbovu na dhana mbaya kabisa na yule mwalimu au yule mzazi. Ahibati fillah, ulama wa tarbia wanasema piga piga ya watoto kwanza inamtia mtoto hofu. Ile hofu tuliyosema ile inamtia mtoto hofu, anakuwa hasikii anayoambiwa, kwa sababu kila anapoambiwa ni hofu na hofu na hofu, anaogopa. Bado dakika 5. Mtoto anapopigwa, ndugu zangu, anakuwa insecure, anakulia na huku hana amani. Ahibati fillah, mtoto anapopigwa anakuwa na huku anamuogopa, na ndipo pale utaona mtoto aweza kwenda kwa ami yake akamweleza stori zake zote, lakini wewe mzazi hawezi kukwambia kwa sababu you are a serious parent, wewe ni judge kila wakati ni serious serious serious. Mtoto hana matangamano mazuri na wewe. Tukimalizia ahibati, singependa kutoka hapa ikiwa sitotaja tukio hili la Mtume sallallahu alayhi wasallam ambalo mimi mwenyewe tukio hili huwa laniathiri. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, kama mzazi aliwapa hadhi kubwa sana watoto na aliwa recognize pale walipo, aliwa recognize pale walipo, aliwa recognize ya kwamba wako watoto. Hadithi ya Sahal bin Sa'd radhiallahu anhu ambayo ni muttafaqun alayhi, anaeleza Saad, utiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biqadahin fashariba minhu, aliletewa Mtume sallallahu alayhi wasallam kikombe ambacho kilikuwa na maji, akanywa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipokunywa maji, wa an yaminihi ghulamun asgharul qaum, katika mkono wake wa kulia kuna mtoto ambaye ndio alikuwa ni mtoto ni mdogo zaidi katika ile ijtimaa yote iliyoko pale. Mkono wa kushoto kuna Khalid ibn al-Walid, amekunywa maji Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mkono wa kulia kuna mtoto ghulam, mkono wa kushoto kuna Khalid ibn al-Walid. Sikizeni maneno aliyosema sallallahu alayhi wasallam. Asema, akamwambia yule, faqala ya ghulam, akamwambia yule mtoto, ataadhanu li an u'tiyahu al-ashyakh, wanipa idhini, aomba idhini kwa mtoto Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, mtoto aomba idhini kwa sababu yeye yuko right, ana haki ya kupewa kwa sababu yeye yuko right, lakini kuna haki ya utu uzima pia. Khalid ibn al-Walid yuko left huku, amuomba mtoto ruhusa, amwambia ataadhanu li an usqiya al-ashyakh, wanipa idhini ewe ghulam, ewe kijana, nianze kuwapa wazee kwanza. Ahibati fillah, Mtume na hadhi yake ni kumwomba mtoto ruhusa. Hapa kuna message alikuwa anafikisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, anatufikishia message hii ya kwamba ndugu zangu, watoto mahali walipo tuwa recognize kwamba wako, tuwa recognize ya kwamba wao pia ni binadamu. They have a say, they have a role, wanahisi, wana affection, wanahisi watoto. Ndugu zangu, alipomwambia vile, ilikuwa ndugu zangu ni kumpatia yule kijana self esteem, ni kumpatia kujithamini. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameniomba ruhusa, nimeomba ruhusa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema yule kijana, ya Rasulullah, maji uliyoyanywa umeyabakisha ya Rasulullah, mimi nataka niwe mimi niweze kuyanywa baada yako ya Rasulullah, siwezi kumpa mtu mwingine kwa sababu ushayanywa ya Rasulullah, nataka mimi ndio niwe wa pili. Mtume sallallahu alaihi wasallam faatahu iyahu, akampatia yule kijana, akanywa yale maji yule kijana. Ahibati fillah, kijana huyu aliyepewa self esteem na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kijana gani ndugu zangu? Huyu kijana ni yupi huyu katika historia ya Kiislamu? Nani anaweza kutajia? Huyu kijana aliyepewa qadh ya maji na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kijana yupi ya ahibati? Alikuwa akiitwa nani kijana huyu? Nani anaweza kutujibia jamani? Alikuwa akiitwa nani huyu kijana? Basi Sheikh, katika maswali haya nikimaliza biidhnillahi taala, ni katika maswali atakayouliza Sheikh Rishad insha Allahu taala. Ahibati fillah, nikimalizia, mbali na kwamba alikuwa ni mzazi, Laini, mzazi ambaye alikuwa na huruma na watoto, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwapatia irshadatu watoto pindi wanapokosea. Pale pale anapokosea mtoto anapewa irshadat, fanya kadha wa kadha wa kadha. Asema katika hadithi ya Bukhari, aeleza Umar ibn Abi Salama radhiyallahu anhu, nilikuwa nikila na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa kanat yadi tatwishu, na mkono wangu ulikuwa ukiruka min huna wa hunak. Anakula na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika safha, anakula na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sinia, mkono wake unaruka mbele, mara unaruka huku, mara unaruka pale pale pale. Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia, ya ghulam, ewe kijana, samillah, mtaje Allah subhanahu wa ta'ala, mtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Wakul biyaminika, na kula kwa mkono wako wa kulia. Wakul mimma yalika, na ule katika kile kilichoko mbele yako. Pale pale hakungojea sallallahu alayhi wasallam akasema baadain saurshiduhu, baadaye nitampatia irshadat. No, there and then, pale pale akampatia irshadat Rasuluna sallallahu alayhi wasallam. Tena ndugu zangu, angalieni hapa, Mtume sallallahu alayhi wasallam vile vile akatumia lugha ya ulaini kwa yule kijana, ya ghulam, ewe kijana. Ni kama vile sisi tunavyotaka kuwarekebisha watoto wetu. Ndugu zangu, tutangulizieni maneno ya mahaba, maneno ya ulaini, kalimat sahla, kalimat layina liauladina, kuwaambia ya habibi, ya Muhammad, ya Fatima, fanya kadha wa kadha, ya ewe kipenzi, ewe mwanangu, ewe binti yangu, fanya kadha wa kadha. Unapotanguliza maneno haya, huwa umemuandaa yule mtoto aweze kukusikiza zile irshadat ambazo unaweza kumpatia. Wakati mmoja Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Sahihi Muslim anamuona Al-Hasan, akhadha Al-Hasan bitamra min tamri sadaqa, amechukua tamra tende katika tende za zaka. Na ahlu baiti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam hawafai kuchukua zaka na hawafai kula zaka. Pale pale akamwambia kikh kikh, ama alimta anna la naakulu sadaqa, hujui kwamba sisi hatuli sadaqa ya Al-Hasan? Pale pale akamrekebisha. Wakati mwingine Anas bin Malik anaingia kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam chumbani kwake bila ya hodi. Siku hiyo ameingia, ambiwa ya Sheikh, ala albab, qif ala albab, simama mlangoni. Leo kumekuja maelekezo mapya, kuanzia leo ukiingia chukua idhini kwanza, omba idhini kwanza. Kwa hivyo hata kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mlaini kwa watoto na mwenye huruma kwa watoto, lakini sallallahu alaihi wasallam vile vile hakusema. Kuna baadhi ya watu husema mtoto amefanya mwate mwate, just leave him, utrukuhu, dahu, mwache mwache mwache. Ile tabia pale pale iweze kurekebishwa, ndiyo itakapokuwa na natija, na ndipo natija nzuri itakapopatikaniwa biidhnillahi taala. Mwisho, alwaqt qad intaha ya Sheikh. Mwisho ndugu zangu Waislamu, ningependa kusema maneno yafuatayo. Walimu na wazazi ambao mmenisikiza, ndugu zangu, tujaribuni kurekebisha malezi yetu, tuyaelekeze katika mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika malezi, na biidhnillahi taala tutaona natija katika ulezi. Leo ndugu zangu, twalia maadili yamezorota, watoto hawasikii, huna wa huna, kuna hili na kuna lile. Tumefanya nini sisi? La, ni kwa sababu ndugu zangu, ulezi wetu una mushkila, hali za malezi zetu zina mushkila, vile tunavyolea watoto wetu kuna shida. Turudieni historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumuone aliwalea vipi watoto, ili insha Allahu taala tuweze kupata malezi mazuri na tuweze kupata natija nzuri kwa wanafunzi wetu na kwa watoto wetu insha Allahu taala. Hadha billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.